Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Haleluya. Start. Baba, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, inatupa kutafakari sana asubuhi ya leo, kwa nini tumekuja nyumbani mwako? Kwa nini tuko nyumbani mwako e Bwana? Tumekuja tu ili tukutolee sadaka au tukutolee fedha? Wewe ni Mungu unaohitaji fedha zetu sisi. Tumekuja kwa sababu gani, Mungu mtakatifu? Tumeacha nyumba zetu, tumeacha e Bwana mambo yetu, tumekuja hapa. Ni kwa nini tumekuja hapa e Bwana Mungu? Tusipojua hilo, ibada yetu inakosa maana mbele za uso wako. Tupe kuelewa kwa nini tuko hapa asubuhi ya leo. Yesu, ninakushukuru e Bwana kwa sababu ya neno ambalo umeliandaa kwa ajili ya roho zetu. Ninaomba ukamjalie kila mmoja neema ya kuwa na usikivu wa ndani ili aweze kupokea na kupata kile ambacho umekikusudia kwa ajili ya kutuvusha na kutusaidia. Mimi ni mtumwa wako tu e Bwana, nisiye na faida. Ninaomba unitumie sasa kama upendavyo, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Tunaendelea na semina yetu na mfungo wetu wa siku 10 ambao Bwana ametupa, na leo ikiwa ni siku ya 7. Kama walivyotangulia wenzangu kusema awali, semina hii tulikuwa tumeitangaza na mfungo tangu mwaka jana kwenye mwezi wa 10 hivi. Na ilipokuwa inaanza, mke wangu aliniuliza swali, akaniambia kwa nini siku 10? Kwa nini siku 10? Sikumjibu kabisa hata kidogo. Kwa sababu sio yeye tulikuwa inampa shida, hata mimi mwenyewe ilikuwa inanipa shida, kwa nini siku 10? Kwa hiyo labda sio mimi tu, hata na wewe inaweza ikawa imekupa shida, kwa nini siku 10? Sasa moja kati ya vitu huwa sivitaki ni kuwatishatisha watu na kuambia Bwana ameniambia siku 10, Bwana amenieleza. Nilipewa siku 10 nikazitangaza tu kirahisi namna hiyo, ili yule atakayesikia kutoka rohoni atazingatia. Lakini sihitaji kumtisha mtu au kumhamasisha mtu kwamba nilikaa Bwana akaniambia siku 10. Yaani kwa sababu hata mimi mwenyewe nilipopewa siku 10 nilianza kusema naongea nini hizo siku 10, ilikuwa ni shida. Lakini swala sio siku, swala ni kile kitu ambacho Mungu anataka kukiachilia. Kwa sababu unajiuliza siku 10 nasema kitu gani? Lakini Mungu anacho kitu cha kusema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo issue haiko kwenye siku, issue iko kwenye nini Mungu anataka kuongea na watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa tunaendelea na ujumbe wetu ambao umebebwa na kichwa kinachosema uwezo wa kukumbuka unavyoweza kukuza au kudumaza imani yako. Leo huu ni mfululizo wa 7. Ukitaka mifululizo hiyo mingine yote, ingia kwenye YouTube na utaweza kutufuatilia kama kuna kitu ambacho kitakusaidia. Na maandiko ambayo tumekuwa tukiyasimamia, tumekuwa tukienda nayo ni ile Waebrania sura ya 11 na ule mstari wa 13 mpaka ule mstari wa 16. Hiyo ndio mistari tumekuwa tukicheza nayo. Sasa sina muda wa kurudi huko au kufanya summary kwa wale ambao hawakuwepo, mtanisamehe, Lakini nataka nisonge mbele kwenye hatua ambayo Mungu ameikusudia siku ya leo. Sasa leo unaweza ukafungua pamoja na mimi kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 2 na ule mstari wa kwanza mpaka wa 5. Tacheza hapo leo, lakini bila kusahau maandiko yetu yale ya msingi. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 5, Biblia inasema namna hii: Basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima, maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo, naye amesulubiwa. Nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno yenye hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili, tazama hayo maneno, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa somo ambalo tumekuwa tunaenda nalo kwa siku hizi 6 na leo ya 7, Roho Mtakatifu anataka utumie uwezo wako wa kukumbuka vizuri. Utumie uwezo wako wa kukumbuka katika kukuza imani yako na kuondokana na hali ya imani yako kudumaa. Anataka utoke kwenye udumavu wa imani na uende kwenye hali ya kukua kwa imani yako, kwa sababu kumbuka tulisema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Maisha yako yawe ya kiroho, ya kibiashara, ya kindoa, ya kiusichana, yoyote yale yamebebwa na imani. Sasa Mungu anataka imani yako ikue ili uweze kuona utukufu wa Mungu. Anamwambia Maria, Martha, sikukwambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Lakini kama imani yako imedumaa, huwezi kuona utukufu wa Mungu kwenye ndoa yako. Huwezi kuona utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Huwezi kuona utukufu wa Mungu kwenye biashara yako, kwa sababu imani imedumaa. Ndio maana Roho Mtakatifu yuko makini sana. Jicho lake limeona uko kanisani, lakini una udumavu wa imani. Una udumavu wa imani. Na eneo kubwa ambalo Mungu analitumia na shetani analitumia ni eneo la kumbukumbu. Ni eneo la kumbukumbu. Kukumbuka ni mlango, tulisema juzi, aidha wa kumruhusu Mungu aingie na kukuvusha mahali. Nimesema siwezi kurudi kwenye kila kitu. Lakini kumbukumbu pia ni mlango wa kumfanya shetani akudumaze imani yako. Tumesikia ushuhuda wa Gerard hapa, ni mfano mmoja mzuri sana. Mungu akutie nguvu mwanangu na akujalie neema ili uchanue. Sasa tuliongea kwa habari ya vitu ambavyo unapaswa kuvikumbuka. Utakapovikumbuka vyenyewe vinafungua mlango kwa Mungu kuja na kuitia nguvu imani yako, alafu unasonga mbele. Sasa leo nakwenda tu kwenye eneo lingine eneo ambalo watu wameweka imani zao, eneo ambalo wewe na mimi tumeweka imani zetu. Ni imani yako umeweka kwenye eneo gani? Umeweka mahali gani? Kwa sababu eneo ambalo imani yako imesimama linachangia, lina mchango wa aidha kufanya imani yako idumae au imani yako iweze kukua na kustawi namna hii. Eneo ambalo imani yako imejikita lina mchango mkubwa sana. Sasa wewe imani yako umeiweka wapi?
Jicho la Roho Mtakatifu limeona kwenye kanisa la Mungu, jicho limeona kuna watu wengi sana wako kanisani, lakini imani zao haziko mahali zinapotakiwa kuwapo. Kwa hiyo hawakui, hawaimariki, hawauoni utukufu wa Mungu, kwa hawaongezeki, hawabadiliki, ni wale wale. Kwa nini? Kwa sababu ya mahali au eneo ambalo imani zao zimesimama. Imani yako imesimama wapi? Usiridhike tu kwamba una imani. Usiridhike tu kwamba umeamini. Ni lazima uwe na uhakika wa mahali ambapo imani yako imesimama, kwamba ni mahali sahihi. Kwenye Waebrania sura ya 10 mstari wa 38 mpaka ule wa 39 anasema kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Maana yake maisha yako yote yanategemea imani. Imani ni kitu cha muhimu, usikifanyie mchezo. Ukikorofisha na imani, kila eneo la maisha yako linaharibika, kila eneo. Ndio maana jicho la Roho Mtakatifu linataka kutuondoa kwenye hali ya kudumaa katika imani, ili tuchanue namna. Kwa hiyo anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Maana yake maisha yako yanategemea imani yako kwa Yesu Kristo. Anasema naye akisitasita, akisitasita, sina furaha naye. Alafu anaendelea kule chini mstari wa 39 kuendelea, anasema sisi, lakini sisi hatumo miongoni mwao hao wasitao na wenye kupotea, bali tumo miongoni mwa hao wenye imani ya kutuokoa roho zetu. Roho Mtakatifu, nakupenda. Hatumo miongoni mwa hao wasitao. Sisi tuko miongoni mwa hao wenye imani ya kutuokoa roho zetu. Kwa hiyo anaongea hapa imani za aina mbili. Kuna wenye imani lakini ina sita sita, ina sita sita. Imani yao haiwezi kuwaokoa, lakini ni imani wanayo. Imani yao haiwezi kulinda wokovu wao, haiwezi kulinda maisha yao matakatifu, lakini ni imani wanayo. Mungu anasema ukisitasita, sina furaha na wewe. Ile hali ya kusitasita ndiyo inaleta udumavu, inaondoa hali ya kuchanua namna hii. Kwa hiyo huoni utukufu wa Mungu kwenye maisha. Utukufu wa Mungu maana yake huoni Mungu akijidhihirisha, yaani unaona kawaida kawaida, unaona ni kawaida kawaida. Lakini anaendelea anasema sisi, I like it, hatumo miongoni mwa hao wasitao, hatumo miongoni mwa hao ambao imani zao zimedumaa. Sisi tuko miongoni mwa hao wenye imani ya kutuokoa roho zetu. Maana yake kuna imani isiyookoa roho na kuna imani ambayo inaokoa roho zetu. Imani ambayo ya kwetu sisi ambayo ndiyo tunaihitaji ni imani yenye kuokoa roho, ni imani yenye kutunza roho, ni imani yenye kutunza wokovu. Imani yenye kusitasita haiwezi kutunza wokovu. Utakuwa kanisani lakini wokovu wako ni mchafu. Utakuwa kanisani lakini maisha yako yana udumavu. Imani ina udumavu. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Kwa nini hawa wengine wanasita na kupotea? Kama nilivyosema, sio kwa sababu hawana imani. Wanayo imani, ila imani yao sio ya kuokoa roho zao. Tanielewa huko mbele. Ndio maana wanapotea, na inawezekana hata wakawa wanapotelea ndani ya kanisa. Si unakumbuka kuna mwana mpotevu aliyopotea, lakini kuna shilingi iliyopotea. Shilingi ilipotelea wapi? Haikupotelea nje ya nyumba, ilipotelea ndani ya nyumba.
Kwa hiyo wako watu walioamini lakini wanapotelea wakiwa ndani ya kanisa. Utanielewa? Kwa hiyo ile shilingi yule mama anainua kabisa godoro, anaangalia, anatafuta, ni ndani, sio nje, ndani. Kwa hiyo kuna watu wako ndani ya kanisa, Biblia inasema, lakini imani zao ni za kusitasita, wamepotea, hawajapotelea nje. Mnawaona kanisani, mnakuwa nao kanisani, wanaimba kanisani, lakini wamepotea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa ukiangalia Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Roho Mtakatifu akupe usikivu wa makini sana kuelewa mambo haya. Ukikwama hapa hutatoka. Anasema basi Roho anena wazi wazi bila kificho. Manake ananena wazi wazi, hakuna kificho. Manake kila mmoja ataelewa jinsi Roho anavyonena. Basi Roho anena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho hizi tulizo nazo, wengine watajitenga na imani, watajitenga na imani. Hawajitengi na kanisa, wanajitenga na imani. Wako kanisani lakini wamejitenga na imani. Anasema watajitenga na imani wakisikiliza moja, roho zidanganyazo; mbili, mafundisho ya mashetani. Kinachowafanya wajitenge na imani ni kwa sababu wamesikiliza roho zinazodanganya, roho zenye udanganyifu. Lakini pili, wakasikiliza mafundisho ya kishetani, au tungesema mahubiri ya kishetani. Sio kila mahubiri ni mahubiri ya kimungu. Biblia iko wazi kabisa, kuna mahubiri ya kishetani au mafundisho ya kishetani. Nikamuuliza Mungu sana hapa, inakuwaje? Nikapelekwa kwenye Mathayo sura ya 7 mstari wa 15. Anasema jihadharini na manabii wa uongo na walimu hao wa uongo, watu ambao nje wamevaa ngozi ya kondoo. Sikiliza kwa makini. Lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Maana yake nini? Maana yake hizi roho zidanganyazo haziwezi zikaja zikakwambia tu na kudanganya na kudanganya, hakuna. Haziwezi zikaja zikakwambia haya sasa ni mahubiri ya kishetani, haya ni mahubiri, hakuna, hakuna. Anasema watavaa ngozi ya kondoo. Ngozi ya kondoo. Ngozi ya kondoo maana yake nini? Maana yake atajiita mhubiri kama wahubiri walioitwa na Mungu walivyo, ili usijue. Atajiita mchungaji na atakuwa na kanisa kama watumishi wengine wa kweli walivyo na kanisa, ili usijue. Utasema si hata hili ni kanisa, lakini ile kumbe ni ngozi ya kondoo. Ukiona nje unasema huyu si kondoo, lakini kumbe kule ndani sio kondoo. Ukimuona nje unasema mbona anamtaja Yesu? Mbona anataja tu huyu ni Mkristo, ni mtumishi mzuri, lakini nataka nikwambie hiyo ni ngozi ya kondoo. Kule ndani kule anasema ni mbwa mwitu mkali. Kazi ya mbwa mwitu ni kula kondoo. Kwa hiyo ili ale kondoo vizuri, amevaa ngozi ya kondoo ili kondoo asimuogope. Kwa hiyo kazi ya mafundisho ya kishetani na roho zidanganyazo, kwenye Biblia nyingine ya Kiingereza amesema roho zinazotongoza, zinakutongoza ufuate yeye. Lazima zivae mambo ambayo wewe ukiangalia hutatia mashaka, hutatia mashaka. Kwa hiyo ukiona kama ni kanisa tu utaingia, kama ukiona tu nini utafuata, kwa sababu unachoona nje ni ngozi ya kondoo, huoni ndani kwamba ni mbwa mwitu mkali. Na kwa sababu hiyo wengi wamesikiliza mafundisho hayo ya kishetani wakajikuta wanajitenga na imani.
Kwa sababu wamepewa vitu vya ajabu ajabu. Chukua nywele sijui za huku za huku za huku za wapi, peleka. Mafundisho ya nini? Au wenzangu hamsikiaje? Nyinyi mko mbinguni. Mko mbinguni. Utasikia kwenye radio, kwenye TV, kwenye nini, kila wakati. Swala ni la kwako, ni la kwako. Lakini tunaweza tukawa na wewe hapa, ila kwa sababu umesikia mafundisho ya kishetani na roho zidanganyazo, tutashangaa tu vitu ambavyo umejaza kwenye pochi yako. Tukikagua utafikiri mailizi na matunguli umetoka kwa mganga wa kienyeji. Kwamba nini? Kwamba ndio umeweka imani yako hapo. Eneo uliloweka kwenye hapo. Yaani ukisahau tu ile pochi ndio kama kwenye daladala umesahau, unaona kama ndio umekufa. Pochi yangu sijui na nini na nini na nini ulivyoagizwa na mtumishi wa Mungu kule viko humo, ndio unaona kama umekufa. Kwani Yesu anakaa kwenye pochi? Katoe matunguli yako yale kwenye pochi, katupe huko. Weka Yesu moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tuko na wewe, lakini umeshajitenga na imani. Ndio maana mtu unayempa roho yako akuchunge au mtu unayemsikiliza akulishe, ni wa muhimu sana kuchagua kwamba nataka nimsikilize nani na sitaki kumsikiliza nani. Huwezi kupeleka mwili wako kwa kila daktari. Nilimwambia mwanangu mwingine jana, lazima unajiuliza ni daktari gani mwaminifu mwenye weledi nitakayeweza kupeleka mwili wangu ili asiharibu maisha yangu. Roho yako ni ya muhimu kuliko mwili wako. Huwezi kulisha kila unachokutana nacho huko, ukalisha kila unachokutana huko, matokeo yake ndio yanaweza yakawa kama haya. Ndio maana Mungu anasema kwenye Luka sura ya kwanza mstari wa 16, anasema kwa habari za Yohana, anasema na wengi katika Israeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao. Kwa nini awarejeze? Ni kwa sababu walijitenga na imani, imani zao zilihama kwa Mungu. Kwa hiyo kazi ya Yohana ni kuwarudisha imani zao mahali sahihi ili ziweze kukua, waondoke kwenye udumavu. Na huo ndio wajibu waliotupa. Huu ni mstari wetu wa vision yetu tulionayo katika kanisa letu, kwamba wajibu Mungu aliotupa ni kuwarejeza watu kwa Bwana Mungu wao. Tutawarejeza namna gani? Kwa kulihubiri neno la Mungu. Ndio maana hatutaki bla bla, tunataka kweli ya Mungu peke yake, maana ndiyo yenye uwezo wa kuwarejeza watu katika misingi ya imani, ndiyo iliyo na uwezo ya kuwarejeza watu kwa Bwana Mungu wao. Sio story zingine na hadithi za ajabu, haiwezekani. Huo ndio wajibu tuliopewa. Tutawarejeza watu kwa neno, tutawarejeza watu kwa maombi, tutawarejeza watu kwa mifungo. Ndio maana hatutaacha mifungo. Ukitaka kukimbia wewe kimbia, lakini sisi tutafunga, kwa sababu hiyo ndiyo njia ambayo Bwana ametupa ya kuwarejeza watu katika msingi wa imani iliyo sahihi. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uzuri watoto wangu, mimi siwapi nadharia. Mimi ukiona kitu nakifundisha hapa, kwanza Bwana mwenyewe ameshughulika na mimi. Bwana mwenyewe ameshughulika na mimi. Sikupi nadharia kabisa. Nikikueleza habari ya kufunga najua nini maana yake. Ukiniona nashinda hapa usifikiri mimi ni kichaa, najua nini maana yake. Na kama hutaelewa mambo haya, iko siku utakuja kuelewa. Alafu utaniambia, baba, wakati ule sikuelewa, kama jirani alivyosema. Mahubiri ya Jumapili sikuelewa, lakini Mungu alinisukuma nikaja tena Jumanne, kumbe kulikuwa na kitu changu. Kumbe kulikuwa na kitu changu. Kuna siku utakuja kuelewa tu, na inaweza ikawa too late. Kama alivyokuwa Daniel anaomba toba, anasema, baba, hatukusikiliza manabii wako, kama tungesikiliza haya yasingetupata. Kuna mtu mmoja alikuwa anasikiliza mafundisho yetu hapa akasema, kama ningelisikiliza haya miaka 5 au 3 iliyopita, nisingeingia kwenye shida niliyoingia. Lakini nilimtia moyo tu nikamwambia, kwa Bwana hakuna kuchelewa wala kuwahi. Maadamu hili neno limekuja kwako, huu ndio wakati sahihi, lifanyie kazi.
Amen. Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa Paulo Anawaandikia Wakorinto. Mji wa Korinto huu ulikuwa ni mji tajiri sana, tajiri sana, na ulikuwa una watu mashuhuri. Walikuwa katika ule mji wa Wayahudi na Wayunani, Wagiriki walikuwa wamejaa kwenye ule mji. Lakini Wagiriki ndio walikuwa wamedominate, ndio walikuwa wengi zaidi. Na utakumbuka kwenye Greek civilization, hawa walikuwa ni watu waliotangulia kimaendeleo. Walikuwa ni wasomi, walikuwa ni wajuzi wa mambo, ndio watu waliotengeneza sheria, waliotengeneza demokrasia. Ni watu waliokuwa wachunguzi na watafiti. Lakini baadaye na Roma ikawa imechukua huu utamaduni wa Kigiriki huu, wakaanza kuusambaza, na ndipo ambapo Ukristo ukaibukia katika mambo kama haya, katika hizo mila na tamaduni za Kigiriki ambazo zilikuwa sasa zimetapakaa. Sasa Paulo alipokwenda ule mstari wa kwanza anasema hivi: sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha. Ufasaha, yani kwa maneno yale yenye kueleweka, wala maneno kwa ufasaha wa maneno, wala kwa hekima, kwa kuwa alijua Wayunani walikuwa ni wasomi. Wanaweza ukamsikiza ukaanza kuchambua maneno yake na nini, kwa sababu walikuwa ni watafiti. Kwa hiyo anawaambia mimi sikuja nikiwahubiri siri ya Mungu. Mungu yuko katika siri. Sikuja kuhubiri siri ya Mungu katika lugha, maneno yenye ufasaha na yenye hekima kama ninyi mlivyo, kwa sababu wao wanapenda utafiti sana. Na ndio maana hata ukiangalia kwenye Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 10 wanasema pale, nyaraka zake huyu Paulo ni nzito, bali akiwepo mwenyewe mwilini maneno yake ni dhaifu sana. Unaona? Wanasema akiandika, unaweza ukalia kwenye kitu alichokiandika. Wanampekua pekua namna, lakini akisimama akiongea namna hii, maneno yake ni dhaifu sana. Sasa katika teksti yetu tuliyoisoma, maandiko haya Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 5, Paulo anaonyesha namna ambavyo mahubiri au mafundisho na watu wanaosikiliza walivyo na nafasi, na watu wanaosikiliza walivyo na nafasi kubwa ya kufanya, yani mahubiri na mafundisho na wale watu wanaohubiri yana nafasi kubwa ya kuwafanya wale watu wanaosikia imani zao zidumae au imani zao zishamiri, imani zao zidumae au imani zao zikue, imani zao zikae mahali sahihi au imani zao zisikae mahali sahihi. Mimi hapa kwa sababu ya nafasi hii nilionayo ya kukuhubiria, ninayo nafasi kubwa sana ya kufanya wewe imani yako isikae mahali sahihi au imani yako ikae mahali sahihi. Nina nafasi kubwa sana ya kufanya wewe imani yako idumae au imani yako ichanue iende namna hii. Na nafasi kubwa sana. Ndio maana nimekuambia nani anakuhubiria, nani anakufundisha neno la Mungu inajalisha sana. Sio kila mtu ni wa kumpa sikio lako na kumkabidhi roho yako. Hapana, kwa sababu huyo mtu anaweza kuwa na maamuzi ya kufanya imani yako ikae wapi. Unafikiri kwa nini hao wanaobeba mapochi wanaweka weka vitu? Kwani waliweka si kuna mahali walienda wakaambiwa chukua hiki, chukua hiki, tembea navyo kwenye pochi. Si kuna mahali? Kwa hiyo walitoa sikio mahali fulani. Sasa hii isikupite kwamba nyakati za mwisho watu watajitenga na imani kwa sababu moja, wanasikiliza roho zidanganyazo, lakini mbili, mafundisho ya kishetani ambayo yanakuja kama mafundisho ya kimungu. Lakini tunapaswa kuwa na Roho Mtakatifu wa kutusaidia kupambanua. Kuna somo sijui litakuja lini, lakini Mungu atatufundisha hapa. Roho ya kupambanua ni muhimu sana, muhimu sana. Ukimsikiliza mtu namna hii, unaweza ukamkataa saa hiyo hiyo au ukamwambia yes, endelea, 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 kwa sababu ya uwezo anaokupa Roho wa kupambanua. Kuna kitu nasema sitaki kusikia hiki kabisa, kitaniharibu, sitaki.
Sitaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mahubiri au mafundisho ya mtu yoyote uliamua kuwa utamsikiliza au atakufundisha, ni lazima yatakuweka katika moja kati ya sehemu hizi mbili. Moja, yatakuweka kwanza kwenye aidha kwenye hekima za wanadamu ambapo sio mahali sahihi, au yatakuweka kwenye nguvu za Mungu. Mahubiri au mafundisho ambayo unasikiliza, huyo mtu anakufundisha, huyo mhubiri anakufundisha, lazima yataiweka imani yako katika moja kati ya maeneo haya mawili. Aidha ikuweke mahali ambapo hiyo imani itakuwa kwenye hekima za wanadamu, au itakuweka kwenye nguvu za Mungu. Ndio maana nilitangulia kukwambia kwamba eneo ambalo imani yako imekaa ni eneo muhimu sana, kwa sababu hilo eneo litaamua aidha imani yako kudumaa au imani yako kusonga mbele. Na Roho Mtakatifu anachotaka ni kuwewe utoke kwenye hali ya udumavu wa imani, imani yako iwe inakuwa. Kwa hiyo lazima ujue imekaa kwenye eneo gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama mtu unayemsikiliza anakufundisha neno halafu imani yako ikawa juu ya hekima ya wanadamu, wewe ujue kuna shida. Hakuna namna unaweza ukauona utukufu wa Mungu, hakuna. Lakini kama mtu unayemsikiliza anayekufundisha neno halafu imani yako ikawa juu ya nguvu za Mungu, uwe na uhakika kwamba utachanua namna hii na utakuwa unamuona Mungu katika upya kila leo, kwa sababu tulisema imani ni jicho linalokufanya uone mambo yaliyo katika ulimwengu wa roho kule, alafu yaingize kwenye maisha yako. Sasa kama imani yako ni dumavu, manake jicho lako la rohoni halioni. Mariamu, unaniona hapa ulipo? Unaniona? Hebu funga macho. Haya, njoo kwangu. Simama, njoo kwangu. Haraka haraka. Pinda kulia. Pinda kulia. Nenda. Nenda. Si unaona anajigonga huyo? Haya, fungua macho, rudi pale. Kwa sababu gani? Macho hayaoni. Hayaoni. Kwa hiyo shetani akidumaza imani yako, macho yako ya rohoni hayaoni. Yasipoona utafanya vitu visivyo sahihi kwenye ndoa yako. Yasipoona utafanya vitu visivyo sahihi kanisani, kwa sababu imani imedumaa. Roho Mtakatifu anataka kutuondoa hapo. Mimi ndio ningekuwa wewe, rohoni mwangu ningeweza kumwambia Roho Mtakatifu, nisaidie kutokuamini kwangu, nisaidie hii hali ya udumavu wa imani. Mpaka lini? Ningeanza kulia moyoni mwangu na kumwambia umeniona, nimedumaa katika imani, ndio maana sipigi hatua. Nimedumaa katika imani, ndio maana tabia yangu haibadiliki. Nimedumaa katika imani, ndio maana mahasira ya mwaka juzi ya mwaka jana yamekaa tu. Nimedumaa katika imani, ndio maana siwazi yaliyo ya Mungu, siwazi yaliyo ya Mungu. Sasa tuangalie jambo la kwanza katika haya mawili, nachambua moja moja. Tuangalie la kwanza, hekima za wanadamu. Tushughulikie hii hekima za wanadamu, kwamba kama imani yako itakaa katika hekima za wanadamu, hiyo sio sawa. Paulo anasema pale mstari wa 5, anasema ili imani yenu isiwe katika hekima za wanadamu. Lakini unapojikuta wewe imani yako sasa imekaa kwenye hekima za wanadamu, Paulo anakataa imani za watu kujijenga katika hekima ya wanadamu. Anasema huo ni msingi mbovu, ni mahali ambapo hapafai, panadumaza imani za watu kama sio kuua. Ni hatari sana ndugu zangu, kama imani yako msingi wake utakuwa katika hekima ya wanadamu, ni hatari sana. Sasa unajiuliza swali, mchungaji, nitajuaje kama imani yangu imesimama katika hekima ya kibinadamu? Nitajuaje? Sikiliza. Kitakachokujulisha ni aina ya mafundisho unayopata. Aina ya mafundisho unayofundishwa, hekima iwe ya Mungu au iwe ya wanadamu.
Usipoiona katika tabia, utaiona katika mafundisho. Right? Hekima, nasema tena, iwe ni ya Mungu au ya wanadamu, usipoiona katika mafundisho, utaiona katika tabia. Ndio maana kwenye hiyo Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza Paulo anasema, mimi sikuja niwahubiri niwafundishe siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima. Maana yake ungeweza kuiona ile hekima kwenye mafundisho yake. Maana yake Wayunani walikuwa wanatafuta hekima na ufasaha wa maneno kupitia mafundisho ya Paulo. Wangeweza kuiona hekima katika mafundisho ya Paulo. Sasa sifa ya hekima ya kibinadamu, sifa ya hekima ya kibinadamu moja ni hekima inayoshawishi akili za watu na si mioyo ya watu. Kushawishi maana yake ni kumfanya mtu afuate fikra zako. Kwa hiyo sifa ya hekima ya binadamu inakushawishi akili za mtu na si moyo wa mtu. Lakini jambo la pili ni hekima ya kibinadamu kwa kuwa inamfunua mwanadamu na si Mungu. Hekima ya kibinadamu, sifa ya hekima ya kibinadamu inamfunua mwanadamu na si Mungu. Ni hekima yenye maneno yasiyotambua msalaba. Ni hekima ya maneno ambayo haitambui msalaba. Ukiangalia Wakorinto wa kwanza sura ile ya kwanza na mstari ule wa 17. Mstari wa 17 anasema nini pale? Anasema, maana Kristo hakunituma ili nibatize, bali nihubiri habari njema, wala si kwa hekima ya maneno, msalaba wa Kristo usije kubatilika. Huwezi kuiona kazi ya msalaba ikisisitizwa katika mafundisho yenye hekima ya kibinadamu. Utakachokiona ni mtu akiinuliwa kwenye hayo mafundisho. Ehe, ulipokuja mchungaji akakuombea ukakuta na nini? Mchungaji tu aliponiombea ghafla nikaenda nikapata kiwanja. Mchungaji tu aliponiombea nikapata kazi. Mchungaji tu aliponiombea nikapata. Yani anayefunuliwa ni mwanadamu. Imani yako haitakuwa kwa sababu msingi wake ni mwanadamu. Anapewa kabisa na maiki. Ehe, wewe nini? Nabii akafanya nini? Anasema nilipowekewa tu mkono na nabii, nilipowekewa tu mkono na nabii, nilipokwenda kesho yake nikajikuta nimepata mimba. Nikajikuta imani yako inakuwa katika msingi wa wanadamu na haitakaa ikue. Believe me. Believe the word of God. Haitakaa ikue. Paulo anasema mimi sikuja kuwahubiri neno la Mungu kwa maneno yenye ufasaha na hekima ya kibinadamu. Maana yake hakuwa anajifunua yeye. Anasema ni nguvu za Mungu aliye hai. Kama ulipata mimba, ni maombi yaliyomuita Mungu ukapata huo ujauzito, tumbo likafunguka. Ni maombi yaliyomuita Yesu Kristo, Yesu Kristo akaja akakupa kazi. Ni maombi tuliyomuita Yesu Kristo, Yesu Kristo akaja akakufanyia huo muujiza. Sisi ni watumishi tusio na faida. We are not supposed to be mentioned anywhere. Tuna heshima yetu tu ya kawaida ya kitumishi ya kibinadamu. Lakini hekima ya kibinadamu inafunua mwanadamu. Unaangalia neno linalofundishwa mwanzo mwisho, mwanzo mwisho, mwanzo mwisho. Baba wa Mungu Undole, Mungu sijui, Mungu wa baba Undole, Mungu wa baba ni Undole, ni Undole, ni Undole. Who is Undole by the way? Imani yako inakaa Kwenye hekima ya kibinadamu. Tunamtambua Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ukizidi sana Mungu wa Eliya. Glory be to God. Haleluya kwa mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nachotaka nikwambie ni hivi, Undole ni mwanadamu. Jana tulizungumza hapa waliokuwepo, nawaambia kuna wachungaji wengi sana wameanguka, lakini bado wako kwenye madhabahu. Bado wako kwenye madhabahu. Kuna Wakristo wengi sana wameanguka, bado wako kanisani, na kwa sababu hiyo wameshindwa kujua mahali walipoanguka. Shule ya jana ilikupita kwa sababu hawakumbuki, imani zao zimedumaa, lakini wako kanisani. Yesu anasema kumbuka wapi ulipoanguka. Sasa ni wachungaji sawa, wameanguka, lakini hawakumbuki wapi walipoangukia, lakini wanaendelea kwa nini? Kutoa huduma. Wewe unabakia Mungu wa baba Undole, unajua jana alilala wapi akaamkia wapi? Sitaki mtilie mashaka watumishi wa Mungu, hapana. Lakini nachotaka nikwambie tusiweke imani yetu katika hekima za kibinadamu, hapana. Tuweke imani zetu katika hekima ya Mungu, katika nguvu za Mungu aliye hai. Wanadamu watabaki kuwa wanadamu tu, watabaki kuwa wanadamu tu. Ndicho Paulo anatenganisha hapa. Yaani kusimama kwangu hapa na kuhubiri hakunifanyi mimi kuwa Mungu. Mtu anakuambia kabisa, nikisema mimi amesema Mungu. Haleluya. Wakristo, amen. Nikija nyumbani kwako mimi, Mungu ndio amekuja nyumbani kwako. Amen. Kwa maana hiyo kesho akisema huyo sio mme wako, mimi ndio mme wako, manake Mungu amesema, utasema amen, unaacha ndoa yako. Sikilizeni neno la Mungu kwa kufikiri, kwa kuchambua, na Roho Mtakatifu atusaidie. Unaweza ukamsikiliza mtu hapo ukakataa saa hiyo hiyo. Siku za mwisho watu watasikiliza mafundisho ya kishetani, na kwa sababu hiyo watajitenga na imani. Sasa wewe una matatizo, wewe una matatizo kwa sababu ulitaka kuolewa na mchungaji, umeolewa na daktari. Nasema kweli ndio maana ndoa yangu ina matatizo sana. No, kwa hiyo unatengenezewa mazingira ya kuharibu ndoa yako na kuona hauko mahali sahihi. Come on. Acha mafundisho hayo ya kishetani. Ndoa imebeba kusudi la Mungu. Kama imebeba kusudi la Mungu, Mungu hatataka, yaani matakwa yako hayatamlazimisha Mungu akupe huyo uliyemtaka. Mungu atakupa yeye aliyemtaka, kwa sababu ndoa imebeba makusudi. Atakupa huyo na atakufitisha, hata kama ulikuwa utaki utajikuta tu umetaka, kwa sababu Mungu ana uwezo wa kufanya moyo wako utake kitu ambacho ulikuwa utaki. Unanielewa? Yona alikuwa hataki kwenda Ninawi. Mungu alimfanya nini? Mungu alimfanya nini? Mungu alimfanya nini? Inawezekana wengine wengi tu hapa labda mmeolewa na watu ambao hamkuwa mmewataka, lakini ndio ilikuwa mpango wa Mungu. Mungu akasema huyu namfitisha, namfitisha. Umtaki utamtaka, unamtaka utamtaka. Kaa hapo ili atimize kusudi langu. Oh, mwanaume gani sijui nimetoka nalo wapi? Ndio umetoka nako huko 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 huko, nenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama una imani yako imedumaa, utabaki hapo. Nimetoka naye wapi? Sio nimetoka naye. Lakini ukiwa na imani iliyochanua, unamwambia Bwana, inawezekana huyu kwa macho yangu namuona ni mbovu, lakini katika ubovu huu amebeba kusudi lako. Ninaomba umtengeneze, ninaomba umrekebishe. Ni mwanaume gani aliye mgumu mbele ya Mungu aliye hai? Hayuko Bwana. Maana imani yako saa hiyo inachemka, haijadumaa. Lakini imani iliyodumaa inatafuta mafundisho ya kuambiwa tu, huyo sio mume wako, madhabahu imesema. Kwa sababu imani lako limedumaa na wewe unakubali tu, unakubali huyu, ukimwangalia huyu sio huyu. Taganda hapo. Sasa msisitizo mkubwa kwenye mafundisho yenye hekima za kibinadamu ni ishara. Ishara na hekima. Mtu anakuambia nimeoteshwa, Nilikuwa mbinguni jana, ninaona mumeo sijui kafanya nini, mambo ya namna hiyo. Ninakuona ulikwenda sijui kwa mganga. Ni hekima inayofunua mtu, lakini si kumfanya Mungu ajulikane. Ishara zinazofanyika ni kwa ajili ya kumjenga mtu, lakini si Mungu aliye hai. Hiyo sio sawa. Ndio maana kwenye Mathayo 12:38 mpaka 42, hawa watu walitaka kuona ishara kutoka kwa Yesu Kristo. Waambie tufanyie ishara. Ni watu wanataka hekima, wanataka kuona ishara, miujiza. Hekima ya kibinadamu inataka ishara. Inataka ishara. Unafanya ishara gani? Hekima ya kibinadamu inataka mtu mpaka aje kwenye semina, mchungaji amwambie Bwana amenipa semina ya siku 10. Alinitokea juzi akaniambia nitoe semina ya siku 10. Kwa hiyo mtu anasema, mchungaji aliambiwa na Bwana, kwa hiyo ndio ataacha kile kitu atakuja. Hiyo ni hekima ya kibinadamu. Imani yako imedumaa. Imedumaa. Na hilo neno hutalisikia kwangu hata siku moja. Hata Bwana awe ameniambia au amefanya nini, hutakaa usikie. Ili upishane na gari la mshahara. Gari la mshahara linaingia, wewe unatoka. Ukija lile ndio limetoka. Kila somo linalofundishwa hapa ndio limetoka hivyo. Inafungwa ukurasa, Mungu analeta lingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ule mstari wa 39 anawakatalia, anawaambia kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara isipokuwa ya nabii Yona. Kizazi kinachotafuta ishara ni kizazi ambacho kimeweka imani kwenye hekima ya kibinadamu. Kwa hiyo imani imedumaa, haiwezi kukua. Na Yesu anawaambia hamtapewa ishara nyingine. Kwa hiyo ndio maana unakuta anatoka hapa anakwenda pale, kwa sababu imani yake iko kwenye msingi wa hekima ya kibinadamu, anatafuta ishara. Yesu anawaambia kizazi kibaya kiovu cha zinaa kinataka ishara, hamtapewa. Yesu alishasema hamtapewa isipokuwa ishara ya Yona. Ishara ya Yona ikoje? Mstari wa 40 anasema kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, vivyo hivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi. Msingi wa kufufuka kwake Yesu Kristo ndiyo ishara pekee, ndiyo ishara pekee Yesu anayosisitiza. Ishara zingine zote umeponywa, unaweza ukaiona hiyo ishara, lakini isikuletee wokovu. Unaona mtu kaponywa, anaendelea na maisha yake hayo ya ukahaba. Unaona mtu sijui kafunguliwa nini, kapata kazi, lakini maisha yake hayabadiliki. Sijui kapata nyumba, lakini hayabadiliki. Yesu anasema hivi, hizo ishara nyingine zote feki, hamtapewa. Mtapewa isipokuwa ishara ya Yona ya kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hiyo ndiyo ishara pekee inayoweza kubadilisha maisha yako. Hapo ndipo mahali unapoweza kuweka imani yako. Hekima ya kibinadamu na mafundisho yasiyosisitiza ishara hii ya kuteswa, kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, hiyo ni hekima ya kibinadamu. Haisisitizi swala la mateso, la kufufuka, kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Huwezi kusikia, huwezi kusikia. Na hii ndiyo ishara pekee inayomfanya mtu aokolewe na kusamehewa dhambi zake. Ndiyo ishara pekee. Ishara nyingine zote unaweza kuziona, lakini bado ukaenda jehanamu. Bado ukaenda jehanamu. Ndio maana Yesu anasema hamtapewa ishara nyingine isipokuwa ni hii. Maana yake unaweza kuponywa ugonjwa kesho ukasahau, ukarudia mambo yako yale yale. Unaweza ukafanyiwa sijui muujiza, nimekuja, nimepata nyumba, kesho hiyo nyumba unaleta kimada umomo. Nimeomba nimepata kazi, ni ishara sawa. Hiyo kazi inakufanya hata kanisani huji. Umeona? Anasema hamtapewa ishara nyingine isipokuwa ile ya Yona. Kwa sababu ishara hii ya kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo ndiyo ishara pekee inayobadilisha maisha yako. Pekee. Inakugeuza namna hii, na utaviona vitu vingine vyote kwamba ni kama mavi. Paulo anasema ukilinganisha na uzuri wa kumjua Yesu Kristo. Kufufuka na kwa Bwana wetu Yesu Kristo ndio ishara pekee. Mstari wa 41 anasema watu wa Ninawi watasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, nao watawahukumu kuwa wamekosa, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Yona. Hivi unamuelewa Yesu hapa? Anasema hivi, nyinyi mnatafuta ishara, sawa, tafuteni hizo ishara. Mmepata nyumba, sijui mmepata magari, mmepata nini, hakuna shida. Lakini anasema watu wa Ninawi watahukumu watu wa kizazi hicho, kwa sababu wao waliposikia mahubiri ya Yona, ile ishara ya Yona kukaa kwenye tumbo la samaki ili wafanya watubu, ili wafanya wabadilike. Kwa hiyo anasema hapa yupo mtu mkubwa kuliko Yona, ambaye ni Yesu Kristo aliyekaa kwenye moyo wa nchi siku tatu kwa ajili ya dhambi zako, siku tatu kwa ajili ya uzima wako. Maana yake ukiweka imani yako hapo, hiyo ndiyo ishara peke yake inayoweza kutransform maisha yako. Ulikuwa muongo, hui muongo tena. Ulikuwa mwizi, hui mwizi tena. Ulikuwa sio mwaminifu, unakuwa mwaminifu. Ulikuwa mchawi, unaacha uchawi. Ndiyo ishara pekee. Lakini angalia ishara za siku hizi, Mijitu ni milevi, lakini bado inakwenda, tunasema hey. Mijitu ni michawi, inakwenda tena, hamtapewa ishara nyingine. Yesu ukimuona yeye ni ishara tosha inayotakiwa uiamini na kutubu dhambi zako. Ishara ya kweli inatakiwa ikuonyeshe mlango wa mbinguni. Ishara ya kweli inatakiwa ikuonyeshe wokovu. Ishara isiyokuonyesha toba, ishara isiyokuonyesha wokovu, ishara isiyokuonyesha msalaba wa Yesu Kristo, hiyo tupilia mbali, tupilia mbali, kwa sababu inadumaza imani yako. Yesu anasema Malkia wa Kushi atasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kuwa alikuja kutoka pande za mwisho za dunia ili kusikia hekima ya Suleimani. Na hapa yuko mtu mkubwa kuliko Suleimani. Come on. Watoto wangu, Yesu sio wa kuchezea. Yesu ni mkuu sana, ni mkuu sana kuliko Suleimani, kuliko Yona. Anasema yuko mtu mkuu kuliko Suleimani. Mafundisho yenye kushawishi akili za watu yanawafanya watu waone hekima ya kibinadamu. Amenitabiria, alijuaje? Huyu ni mtumishi wa Mungu. Yaani wewe kwako mtu kuwa mtumishi wa Mungu ni kwa sababu amekutabiria. Ni kwa sababu amekutabiria yakatukia, ndio hiyo qualification ya kumfanya mtu aitwe mtumishi wa Mungu. Imani yako inadumaa. Siwi mtumishi wa Mungu kwa sababu eti nimekutabiria. Siwi mtumishi wa Mungu kwa sababu nimekuombea ukapona. Yaani mimi ni mtumishi wa Mungu kwa sababu Mungu amenifanya kuwa mtumishi wake. Glory be to God. Whether nimekuombea umepona au hujapona, bado mimi ni mtumishi wa Mungu. Kwa sababu aponyaye sio mimi, ni Mungu mwenyewe. Ukishaanza kufikiri mimi ndio ninaponya, imani yako haiko mahali sahihi. Haiko mahali sahihi. Na utaanza kunitukuza na kuniabudu mimi. Sitaki, mniache mtoto wa watu, sitaki kuabudiwa. Sitaki ugomvi na Mungu, sitaki. Wewe ukiona umeshindwa sana, jiabudu mwenyewe ili ugombane wewe mwenyewe na Mungu. Jiabudu mwenyewe. Yesu anasema kama Queen alitoka mbali kuja kutazama hekima ya Suleiman, Yesu ni mkuu kuliko Suleiman. Yesu ni mkuu kuliko mchungaji wako. Yesu ni mkuu kuliko nabii wako. Yesu ni, weka imani yako hapo. Lakini jambo la pili na la mwisho, nguvu za Mungu. Weka imani yako katika nguvu za Mungu. Tumezungumzia hilo eneo hilo la kwanza, hekima ya kibinadamu. Ondoa hapo, hapafai. Hapafai, usiweke imani hapo. Weka kwenye nguvu za Mungu ili imani yako ikue. Ukiweka kwenye hekima za kibinadamu, imani inadumaa. Ukiweka kwenye nguvu za Mungu, imani inachanua. Ndio maana Paulo anasema ili imani yenu isiwe kwenye hekima ya kibinadamu, bali katika nguvu za Mungu. Sasa Paulo Alijiepusha kutumia maneno yenye kushawishi akili katika kuhubiri kwake. Alihakikisha mahubiri yake yanadhihirisha Roho Mtakatifu na nguvu, ili imani za watu zisiwe katika hekima ya kibinadamu. Hivi mimi nikikwambia wewe jana, wewe niambie, wewe Jo, wewe umetoka Gongo la Mboto wewe, na ni mgeni, umetoka Gongo la Mboto, na juzi juzi uligombana na mama yako kule. Hey, baba umejuaje? Umejuaje? Ni kweli kabisa baba, ni kweli. Wewe utaacha kuweka imani yako kwangu wewe? Utaacha? Lazima uweke imani yako kwangu. Sasa hayo ndiyo maneno yenye ushawishi, yanayoshawishi akili za watu. Paulo anasema mimi nilikataa, sikutaka kufanya hivyo. Sikutaka kufanya hivyo. Sikutumia maneno yenye kushawishi akili za watu. Nasema niambie wewe ni mchawi, kwa nini umezunguka makanisa yote ukaogopa kuja hapa? Hapa pana moto baba, hapa pana moto. Nilishindwa kukanyaga. Wewe utashindwa kuweka imani yako kwangu kwamba kumbe yule mtumishi kwake kuna moto hapa, utashindwa kuweka imani kwako. Ni maneno yenye kushawishi akili za watu na sio nguvu za Mungu. Imani yako haitakuwa. Haitakuwa. Kwa hiyo Paulo alihakikisha mahubiri yake yanamdhihirisha Roho Mtakatifu na nguvu, ili imani za watu zisiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Angalia hayo maneno yasikutoke, bali katika nguvu za Mungu. Mahali sahihi pa watu kuweka imani zao ni katika nguvu za Mungu na sio kwenye hekima ya kibinadamu, kwa sababu imani hii katika nguvu za Mungu ni imani ya kutuokoa roho zetu. Ni imani ya kutuokoa roho zetu. Anasema sisi hatuko miongoni mwa hao wasitao na wenye kupotea, bali tumo miongoni mwa hao wenye imani ya kutuokoa roho zetu. Imani yako inapokuwa katika msingi wa nguvu za Mungu, hiyo imani inakuwa ni imani ya kukuokoa roho yako, ni imani itakayolinda utakatifu wako, ni imani itakayolinda wokovu wako, ni imani itakayolinda mahusiano yako na Mungu. Lakini ukijiona kwamba imani yako haitunzi wokovu wako, jua, tazama mahali ulipoweka hiyo imani, kwa sababu haikui, imedumaa. Unasema tu nimefanyiwa hivi na hivi, lakini maisha yako ni machafu. Nimepata sijui kazi, maisha yako yakoje? Kazi sio ajabu, maajabu tuyaone kwenye maisha yako kwamba una imani yenye kukuokoa roho zako. Lakini ukiona mahali ambapo wokovu hausisitizwi, nguvu ya msalaba haisisitizwi, utakatifu hausisitizwi, kimbia. Hiyo imani sio ya kukuokoa roho yako, kwa sababu haiko kwenye nguvu za Mungu. Hata kama hapo mahali pana miujiza, muujiza ulio mkubwa, ndugu zangu, niwaambie, nisikize kwa makini. Muujiza ulio mkubwa ni wewe kubadilika maisha yako, kwamba nilikuwa mzinzi, sasa sio mzinzi tena. Huo ndio muujiza. Ndio maana mama Msamaria alisema, njooni muone mtu aliyeniambia mambo yangu yote. Nilikuwa na kiu ya uzinzi, sasa haiko tena. Nilikuwa sijui namna gani. Huo ndio muujiza, huo ndio muujiza. Kwa sababu si wote wanaweza kubadilika maisha na tabia zao, si wote, isipokuwa Yesu Kristo ameingia ndani na kubadilisha maisha ya namna hiyo. Huo ndio muujiza, kwa sababu nguvu za Mungu zinapita na kubadilisha maisha ya mtu. Ndio maana Chidumule akasema tulikuwa wabaya kuliko wewe, lakini nini? Nguvu za Mungu zimenibadilisha. Tulikuwa walevi kuliko wewe, lakini nini? Muujiza wa nguvu za Mungu. Wewe unatushuhudia kupata nyumba, kupata gari, wakati maisha yako ni machafu na unajisifu kabisa na magari sijui na nini, wakati maisha yako ni hovyo. Sisemi ni vibaya, tunataka wote magari, tunataka nyumba, ni vitu vizuri, lakini fahari yetu haiko huko. Fahari yetu ni katika Bwana anayeweza kubadilisha maisha yetu. Glory be to God. Nilikuwa sielewani na mke wangu, Yesu amenibadilisha, sasa naelewana na mke wangu. Nilikuwa sielewani na mume wangu, Yesu amenibadilisha, naelewana na mke wangu. Nilikuwa siwezi kuwa na utulivu nyumbani mwa Bwana, oh, Yesu amenibadilisha. Huo ndio ushuhuda ambao tunauhitaji nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Biblia inapozungumzia Nguvu za Mungu inamaanisha Injili. Injili ni Yesu Kristo. Warumi anasema, Warumi sura ya kwanza mstari wa 16, Injili ni uweza, ni nguvu za Mungu ziletazo wokovu. Imani isiyo na nguvu za Mungu haikupeleki katika wokovu wala mabadiliko. Ilimlazimu Paulo asijue neno lolote ila Kristo naye amesulubiwa. Chukua hiyo. Anasema ilinilazimu nilipokuja kwenu nisijue neno lolote, kwamba sijui baba yako kakuloga, mimi hiyo nilikuwa sitaki kujua. Oh, sijui ufaniki kwenye biashara, sijui nani amekuwekea roho ya kimavi. Paulo anasema mimi sikutaka kujua nilipokuja kwenu, sikutaka kujua. Nilichokuwa nimebeba mimi ni Kristo naye amesulubiwa. Haleluya! Kwa sababu nikikuletea Kristo aliyesulubiwa, hiyo roho ya kimavi itaondoka yenyewe bila mimi kuitaja. Hiyo roho sijui ya nini itaondoka yenyewe bila mimi kuitaja. Sihitaji kujua mambo yako, ninachohitaji ni kuletea nguvu ya msalaba. Glory be to God. Ndio maana nasema sikuja nikitaka kujua jambo lolote isipokuwa Kristo naye amesulubiwa, kwa sababu kwenye msalaba ndipo tunatafakari, kwenye msalaba ndipo tunabadilishwa, kwenye msalaba ndipo tunapata matumaini, kwenye msalaba ndipo tunapata wokovu. Oh, kwenye msalaba, msalaba ndio fahari yetu. Kuhubiri kwangu na kufundisha kwangu sio katika maneno yenye hekima za wanadamu, lakini katika dalili za Roho Mtakatifu na za nguvu. Haleluya kwa mwana kondoo. Inamwambia Mangi, Mangi, yule bibi yako kule, yule ni mchawi ndio anayekuhusu. Inahusu nini? We niambie nguvu ya msalaba Bwana. Itakutana naye huko huko. Glory be to God. Itakutana naye huko huko. Nitakupandikizia chuki bure na bibi yako aliyokulea. Kama yeye ni mwanga, wewe tafuta nuru alafu peleka pale hiyo nuru. Basi mambo yameisha. Ndicho Paulo anachosema. Sikutaka kujua nani kakufanya nini. Mimi nilichotaka kujua kwamba Kristo ni nguvu ya Mungu na ninakuletea hiyo injili. Full stop. Bwana Yesu asifiwe. Yaani haya maneno nayapenda. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2. Ilimlazimu Paulo asijue neno lolote isipokuwa Kristo naye amesulubiwa. Ndicho alichopeleka kwa watu. Leo hii unapita kwenye kanisa unaambiwa unataka kumuona mchungaji, kaa foleni pale, kaa foleni. Mnaandikishwa kwanza historia zenu pale kwenye daftari, sijui nini nimetoka sijui Arusha na nini na matatizo haya na haya. Daftari linazunguka huko kwenye ofisi ya mchungaji, afu mchungaji anakuja sema, kuna mtu hapa katoka Arusha, ana sijui na nini, anatafuta kujua mambo ya Paulo. Anasema come on. Msiweke imani katika hekima ya kibinadamu. Mimi nilipokuja kwenu sikutafuta kwanza historia zenu, sikutaka kujua yanayowasibu. Mimi nilimleta Kristo naye amesulubiwa. Yeye ndio anajua mambo yako, yeye ndio atamalizana na wewe, yeye ndio atamaliza kila kitu. Haleluya kwa mwana kondoo. Yesu uko wapi? Imani inayokuweka katika msingi wa nguvu za Mungu ni imani inayosisitiza kusulubiwa kwa Yesu Kristo. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23 mpaka wa 24. Bali sisi, Yesu Kristo nisaidie mtoto wako nisiache injili ya namna hii. Bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Kwa Wayunani ni kikwazo, maana wanataka ishara. Kwa Wayahudi ni upuuzi. Sikia hayo maneno, Kwa Wayunani ni kikwazo. Kwa nini ni kikwazo? Kwa sababu wanataka ishara. Wote wanaotaka ishara imani zao ni zimedumaa. Ndio maana Yesu anawaambia hamtapewa ishara nyingine isipokuwa ile ya Yona. Hiyo ndio kiboko cha ishara zote. Kwa hiyo anasema kwa Wayahudi ni kikwazo kwa sababu wanataka ishara. Kwa Wayunani ni upuuzi, bali kwao waitwao Kristo ni nguvu za Mungu. Ni nguvu ya Mungu, ni nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Wayahudi walitaka ishara, Wayunani walitaka hekima. Paulo anafuta zote hizo. Mahubiri ya Paulo yalikuwa yana udhihirisho wa Roho Mtakatifu na nguvu. Napomalizia, ili watu waiamini Injili, wamwamini Kristo, ni kwa sababu ya kweli ya Mungu na sio vitu vingine vyovyote, kwa sababu ya nguvu ya Mungu ndani ya Kristo, na si kwa sababu wamehubiriwa kwa maneno matamu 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 matamu.
Yaani watu wametengeneza maneno matamu matamu, ndio haleluya nyingi, ndio Ili watu wamwamini Kristo hawahitaji maneno matamu matamu. Wanahitaji neno la kweli la Kristo, la kuambiwa wewe ni mwenye dhambi, usipotubu utaangamia, lakini ukitubu Kristo atakufungua. Kweli na kweli tupu. Glory be to God. Wahubiri tunaohubiri kwa hekima yenye kushawishi akili za watu, huwa hatusemi msalaba wa Kristo. Lakini wale tunaohubiri kwa kutumia nguvu ya Mungu, msalaba ndiyo asili ya mema. Nguvu ya Mungu katika Kristo inaonekana pale tu watu wanapotubu dhambi zao na kumgeukia Mungu. Kama mtu hatubu dhambi zake, hata kama wanapona kiasi gani, hata kama wanapona kiasi gani, hakuna nguvu ya Mungu. Hakuna nguvu ya Mungu. Ni pale tunapoona watu wanaguswa, wanakuja wanalia na dhambi zao, wanatubu, kama vile ambavyo Petro alivyohubiri. Wale jamaa wakachoma mioyo, wakasema, ndugu zetu, tufanye nini? Tufanye nini? Petro kaambia, tubuni, tubuni mkarejee, zije nyakati za kuburudishwa kwenu. Nguvu ya Mungu ni ile inabadilisha maisha ya mtu. Lakini umepona alafu bado ni mzinzi, hatujaona nguvu ya Mungu. Umepata kazi alafu bado ni mchawi, hatujaona nguvu ya Mungu. Umepata sijui biashara alafu bado maisha yako ya hovyo, hatujaiona nguvu ya Mungu. Wanangu wa Dawa Potters, tunahitaji kuona nguvu ya Mungu inayokupeleka kwenye toba, inayobadilisha maisha yako. Hata mwenyewe ukijiangalia unasema hapa kazi ya msalaba imefanya kazi, sikuwa hivi nilivyo, sikuwa hivi nilivyo. Ndio maana Paulo alihubiri Injili, watu walibadilika, watu walitupa uchawi, watu walitupa hivyo, wakamkubali Mungu aliye hai. Ni muhimu watu wapate kujua kile alichokifanya Yesu msalabani kwa ajili yao, ili waweze kutubia dhambi zao. Hapo ndipo tutaiona nguvu ya Mungu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka 21 anasema, hata imani yenu na tumaini lenu liwe kwa Mungu. No, hiyo ni Wakorintho. Ngoja nikusomee ile andiko langu la mwisho. Petro, waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka 19 anasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa. I like this verse. Mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, maji, chakula, si nini, hivyo havikuwakomboa. Mlikombolewa sio kwa vitu viharibikavyo, hivyo ni vitu vinavyoharibika, kwa fedha au dhahabu au maji au nini, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu. Angalia hapo. Kwa hiyo issue ni wewe kutoka kwenye mwenendo mbaya usiofaa. Hapo ndipo issue, hapo ndipo tunahitaji nguvu ya Mungu. Glory be to God. Anasema bali kwa damu ya thamani kama kwa mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani Yesu Kristo. Damu ya Yesu ndiyo yenye muujiza mkubwa, inayoweza kutufungua, inayoweza kutuweka huru, inayoweza kutupa neema ya kutubu dhambi zetu. Glory be to God. Kuhubiri kwake Paulo na kufundisha kwake kulikuwa katika dalili za Roho Mtakatifu, katika udhihirisho wa Roho Mtakatifu na nguvu. Watu walitubu na kumwamini Kristo, makanisa yalianzishwa, miujiza ilifanyika. Kwa hiyo Biblia inatutaka kwenye Waebrania sura ya 12 mstari wa 2, Biblia inatutaka tumtazame Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kuikamilisha imani yetu. Manake msingi wa imani yako, mahali unapotakiwa kuiweka imani yako, sio kwa mchungaji wako, sio kwenye kanisa lako, sio kwenye dhehebu lako, ni kwa Yesu Kristo peke yake, maana yeye ndio aliyokufa msalabani. Acha kuweka imani yako kwenye hekima za kibinadamu, lakini weka imani yako kwenye nguvu za Mungu aliye hai. Maana Biblia inasema sisi hatumo miongoni mwa hao wasitao na wenye kupotea, bali tumo miongoni mwa hao wenye imani ya kutuokoa roho zetu. Imani yako imesimama wapi? Imani ulionayo ni imani inayokuwa au iliyodumaa? Imani ulionayo ni imani inayookoa roho yako? Imani ulionayo ni imani inayokutengenezea utakatifu? Imani ulionayo ni imani inayokupa kujutia maovu yako? Imani ulionayo ni imani inayokupa kuona makosa yako? Imani ulionayo Ni imani inayokuonyesha ukuu na uzuri wa Mungu vis-a-vis mapungufu yako. Ni imani gani ulionayo wewe? Umeiweka wapi? Uwezo wa kukumbuka unavyoweza kudumaza au kukuza imani yako. Na Roho Mtakatifu leo ametupa eneo hili muhimu kwamba mahali unapoweka imani yako pataamua aidha imani yako kudumaa au kuendelea mbele. Jicho la Roho Mtakatifu limeona kwenye kanisa lake wengi wamekwama, imani zao hazikui, zimedumaa kwa sababu wameweka imani zao mahali pasipo, wameweka imani zao kwenye hekima za kibinadamu. Na nimekueleza kwa kinaga ubaga nini maana ya hekima za kibinadamu. Kama neno hili umelisikia vizuri na Roho Mtakatifu amezungumza na wewe ndani yako, ungekuwa umeshaanza kumwambia Roho Mtakatifu, naiondoa imani yangu mahali nilikoiweka. Oh, ninaileta katika nguvu za Mungu aliye hai. Ninahitaji kuwa na imani inayokuwa, ninahitaji kuwa na imani inayobadilisha tabia yangu, ninahitaji kuwa na imani inayobadilisha mwenendo wangu. Oh, ungekwisha kuanza kumlilia Mungu aliye hai na kumwambia Bwana, umeniona nimedumaa kwa muda mrefu, niko kanisani lakini imani yangu imedumaa, niko kwenye ndoa lakini ndoa yangu imefubaa, niko hivi lakini nimefubaa kwa sababu imani yangu ni imani isiyokuwa. Kwa nini? Kwa sababu nimeiweka kwenye eneo lisilo sahihi. Leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai, weka imani yako kwenye msingi ulio imara ambaye ni Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako. Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani, yawezekana. Nimsikie mtu mmoja, kwa imani yote yawezekana kwa imani, maisha yabadilika kwa imani, tabia zabadilika kwa imani, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani, wagonjwa wanapona kwa imani, viwete wanatembea kwa imani, yawezekana. Hey, hey, kwa imani yote yawezekana. Mwambie Yesu, kwa imani yote yawezekana, kwa imani yote yawezekana, kwa imani Funika macho yako mbele za Bwana.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Maisha yanakwenda kwa imani, na sisi tunapona kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Funika macho yako, tafakari Mungu wako. Yes, uko pale. Mwimbo huu utibue hali ya moyo wako ndani kwamba yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwake aaminie. Ni jambo gumu gani ambalo ukilivuta kwenye moyo wako unaona kama haliwezekani? Ni tabia gani ambayo umesema kwamba hii siwezi kuiacha, imenishinda? Ni tabia gani? Nataka nikwambie mchana wa leo, yote, Biblia inasema yote yawezekana kwake aaminie. Mchana wa leo imani yako iliyodumaa ikafufuliwe na nguvu za Roho Mtakatifu ili upokee kuwezekana, ili upokee kuwezekana. Hebu nenda mbele za Bwana kwa dakika chache, liapply ili neno la Mungu liwe la kwako, liapply ili neno la Mungu lifanyike mwili, lifanyike la kwako. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Nataka kumuona mtu anayefungua kinywa chake, nataka kumuona mtu anayeingia kwa toba mbele za Bwana na kumwambia Bwana, gusa tena kwa upya imani yangu. Oh, fufua ile hali ya udumavu iliyo ndani yangu kiimani. Ninaomba unipe mwelekeo mpya. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Kataa hali ya kudumaa kwa imani, kataa hali ya kudumaa kwa imani, maana utakosa kuona utukufu wa Mungu. Lakini mwambie Roho Mtakatifu, ninaomba unipe Kwa imani yangu, ninaomba unipe kukua kwa imani. Ninaweka imani yangu kwake Kristo Yesu. Oh, Jesus. Nenda mbele za Bwana, acha uvivu, nenda mbele za Bwana. Liitie jina la Bwana, liitie jina la Bwana. Hayuko mtu wa kukuombea, hayuko. Wewe hali yako unaijua wewe mwenyewe, hali yako unaijua mwenyewe. Kama umedumaa, huhitaji mtu mwingine akwambie. Unajua kabisa imani yako imedumaa, ndio maana haina matunda, ndio maana haikubadilishi, ndio maana haina matokeo. Mwambie Roho Mtakatifu kwamba fanya kazi yako mchana huu wa leo, liitie jina la Bwana, maana kila atakayeliitia jina la Bwana, oh, atapata msaada. Ndoa yako hivyo ilivyo ni kwa sababu imani yako imedumaa. Maisha yako hivyo yalivyo ni kwa sababu imani yako imedumaa. Oh, changamka mchana huu wa leo, changamka na kuliitia jina la Bwana Jesus. Yes.
Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu.